This is special for you.
Bana, mambo vipi mtu wangu? Ninakushukuru sana kwa kuwa karibu na Special for You TV, Home of Trends. Siku zote napenda nikusogezea habari ambazo zinakuwa zina mvuto fulani. Maybe ulitamani sana kujua lakini ulishindwa kufahamu ni wapi ungepata ukweli wa jambo hilo hapo, ama ni wapi ungetaka pata ukweli wa jambo hilo hapo pasipokuwa na njia ya ufafanuzi wa jambo lako. Bana, leo nakusogezea mtu aliyetengeneza HIV, ukimwi. Je, unajua ni kwa nini ukimwi ulitengenezwa? Hivi unajua kwanza kama ukimwi ulitengenezwa? Na je, unajua ni nani aliyeusambaza ukimwi? Kutana na mtu ambaye alitengeneza HIV, ukimwi. Anajulikana kwa jina la Dr. ROBERT GALLO. Kwa miongo mitatu iliyopita, HIV imekuwa ni hatari sana kwa maisha ya binadamu kama unavyojua mtu wangu. Kama ulikuwa hujui, HIV ilitengenezwa ili kuharibu na kuwapunguza watu hasa wa Afrika. Kulingana na takwimu, watu milioni 37 wanaishi na virusi ulimwenguni. Mnamo mwaka 2018 wastani wa vifo ulikuwa ni 770,000 na zaidi ya watu milioni 44 wameuawa tangu kuibuka kwa virusi hivyo vya ukimwi. Mnamo mwaka 1984 Dr. ROBERT GALLO alipata umaarufu ulimwenguni alipogundua kwamba VVU ndiyo sababu ya ukimwi. Nadhani wengi sana hatujui ukimwi labda ulianza kusambazwa miaka gani hiyo, kwa sababu wengi tumezaliwa hapo 90 something, so hatujui, lakini ukifuatilia uhalisia ukafanya research na unaweza kufahamu ukimwi ulitengenezwa mwaka gani ama ukimwi ulianza kusambaza mwaka gani, kwa sababu kipindi cha nyuma sana huko watu walikuwa wanaugua, wanajua ukimwi upo, umeona, lakini hawajui ni kipi ambacho kinasababisha ukimwi, ni virusi gani. Kwa hiyo akajua ni kwamba ni virusi hivyo ambavyo kwa kirefu vinajulikana kama virusi vya ukimwi. Kutokana na posti moja ya Facebook ilisema kwamba Gallo alikiri kwamba alilazimishwa kuunda virusi vya ukimwi kama silaha ya siri ya kumaliza na kuwapunguza Waafrika. Lakini Gallo mwenyewe alikataa madai hayo, akusema kwamba si kweli kitu hicho ambacho watu wamekuwa wakikisema na kukizungumzia. Mtandao wa habari wa Anti uliripoti kwamba Dr. ROBERT GALLO baada ya kugundua virusi hivyo ilikuwa ni njama ya kutaka kupunguza ongezeko la watu ulimwenguni. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho wazungu walitengeneza VVU, yani ukimwi, ili kusambaza kwa watu, kwa maelfu ya watu, ili kuwapunguza, kwa sababu walikuwa wanaona kama ongezeko la watu linakuwa kubwa, ili kuwa control inakuwa ni ngumu sana. So ni jinsi gani tunaweza tukafanya ili kuwapunguza? Baada ya Dr. Gallo kugundua kwamba VVU ndio sababu ya ukimwi, basi nao wakamforce kwamba aweze kutengeneza hivyo virusi ili aongeze kasi ya kuweza kusambaza virusi hivyo ili waweze kuuawa watu kwa wingi. So Dr. ROBERT GALLO, mwanasayansi huyo, aligundua virusi vya VVU mnamo mwaka 1984. Amekiri kwamba aliunda ukimwi ili kupunguza idadi ya watu ulimwenguni na sio kupunguza Waafrika. So kikubwa ni hicho. Sasa kama umekubali kupunguza kwanza idadi ya watu ulimwenguni, na mara nyingi unaona Afrika vimekuja vingi sana, wakasahau kwamba kuna mwingiliano kabisa unaweza ukafanyika between us, yani Africans pamoja na European ama Wamarekani, umeona, wakashindwa kukumbuka kwamba kuna jambo hilo hapo linaweza lika happen. Hivyo basi, unajua ukimwi pia huko kwa wazungu unawamaliza sana, wanakwambia shimo ulilochimba unajifukia mwenyewe ndani ya shimo hilo, sababu huwezi kujua, huwezi kumharibia mtu, ujue kwamba hiyo kitu inaweza ikakugeukia wewe pia na ikakuharibia wewe mwenyewe na maisha yako yote. Hivyo ndivyo Dr. Gallo yeye anavyosema kwamba alifusiwa kutengeneza na kusambaza ili population ipungue, watu wapungue, lakini mwisho wa siku unamaliza ulimwengu mzima. Lakini Waafrika sijui ni kwa sababu labda hatuelewi, ndio tunaoisha wengi sana, kwa sababu tunaambiwa kwamba sisi ndio tuna akili sana na tuna mali nyingi sana na tunajua sana na hatutakiwi tujicontrol, tunatakiwa wazungu ndio watu control. Ndivyo njama inavyofanyika. Kwa hiyo ukimwi unatumika kuweza kumaliza watu wale wenye kujifanya kwamba ni vichwa ngumu, hawasikii, hawaelewi, ndio unakuja kutumaliza mtu wangu bana. Da, ni hatari sana. Anyway, kama ni yeye kweli alitengeneza, basi ndio hivyo, kwa sababu Mungu alisema watalaaniwa wale wote wanaoharibu viumbe wengine kwa makusudi. Ninakushukuru. Special for You TV, Home of Trends. Usisahau kusubscribe, kushare na wenzako. Asante.